KASACO Media tunaangazia maisha, tunaandika kesho.
Hii ni Sema na Somo ya KASACO Media na mimi ni Emily Mwaipopo. Huwa kama kawaida nakuwa na Bi Vanessa Utamu. Bi Vanessa Utamu ana mambo yake mazuri kabisa, huwa tunazungumza hapa. Leo katika mada yetu ya Sema na Somo inasema wanawake wengi wanapenda sana kukaa vibarazani na kujaribu kuzungumza umbea kuliko kutafuta kazi. Yaani hata mtu ukimtafutia kazi hataki, anataka akae barazani kuanzia asubuhi mpaka jioni. Ukifika mchana jua limewaka, basi atasogea tena kwenye kivuli, lakini kazi hataki. Habari yako Bi Vanessa?
Salama.
Za kwako?
Nzuri, vipi wewe?
Safi. Utawala vipi?
Utawala bie.
Utawala bie leo.
Bie, bie, bie.
Uhakika?
Uhakika.
Mada umeisikia?
Nimeelewa.
Mada umeelewa rafiki yangu?
Vizuri.
Ehe, twende kazi.
Hii mada
Wanawake wanaokaa vibarazani wanapenda umbea, Kazi hawataki.
sana. Wako wengi.
Twende kazi.
Wako wengi hao sana. Wengi.
Inasababishwa na nini?
Hii sijui nichukue mazingira. Kwa sababu mtu toka alivyoamka asubuhi, mwingine hata mswaki hakumbuki kupiga. Anakwenda kukaa kijiweni pale, akipita mtu tena, una buku hapo? Akipewa buku, wewe mtoto kanifuatie miogo hapo ya 500. Yuko toka asubuhi hiyo anaendelea mpaka saa 4 ndo anaomba miogo. Anakula miogo wake wa 500 na juisi yake ya 500, siku imeingia. Atakaa pale mpaka usiku. Yaani mpaka jua linazama yuko pale.
Na kanga
Na anavaa kijola tu, hakina chochote ndani.
Chukuchuku.
Chukuchuku yuko, no sidiria.
Okay.
Mtoto mdogo maziwa kayaregeza paka hapo. Hivi wewe unavyofikiria mwanamke ukikosa kuvaa sidiria unapoozaje kwanza? Unapooza mwanamke usipovaa sidiria kwa kweli unapooza.
Wanasema Dar es Salaam ni joto.
Hamna joto lolote, ni maumbile tu. Hamna joto, ni kilema.
Ni kilema.
Kilema. Na kile kilema kinatokea kule alikolelewa. Chimbuko lake lilikuwaje? We mtoto wa kike anatoka hajavaa gauni, anaenda mpaka barabarani, anatumwa, anakwenda. We mzazi umenyamaza. We kwa nini usimuite ukamwambia, we hebu njoo kwanza. Kwa nini usivae dira wewe? Unatoka mpaka nje hivyo, kwa nini ujiweke ushungi? Unajua nikwambia ustaarabu kitu cha bure sana. Alafu watoto kama hao, wabinti kama hao, wadogo. Watoto wa 2003, 2002, 2004 ndio wenye tabia hizo. Gauni kwake mwiko kulivaa la maana.
Nimewahi kukutana na kabinti fulani amevaa dera mdogo, sio na miaka 12 yule, chuku chuku.
Hiyo kawaida. Chuku chuku halina hata kitu. Alafu huwa ufika njiani barabarani ulipandisha ile dera. Miguu yote wazi. Anakaa barabarani, barazani, anapiga stori za kutoka pata mtaa wa tatu akaenda. Lakini yuko mtupu. Sidiria, mi hakuna sipendi kitu kuto msichana kuvaa sidiria. Mizali ukiona haya mambo yako yameanguka, yatie ndani ya sidiria basi yanyanyuke kuweka heshima. Unajua utanashati kitu cha bure sana. Lakini bibi sidiria pia kuvaa anashindwa. Hebu chukulia huyo mtu ya ndani kavaa. Ikiwa sidiria pia hajavaa, hiyo kufuli anayo.
Dawa wanaongoza wanasikia watu hawavai. Baadhi yao.
Najua baadhi ya wanaovaa vijora wengi sana wavaa hivyo vitu. Hizo kufuli? Yani acha tu. Tena wenyewe wanasifia kabisa. Mimi siwezi kuvaa hiyo kufuli. Nikamuuliza nipe sababu, wewe bado mdogo wewe.
Bi Vanessa anasema kufuli ukivaa wanarahisisha mambo kutokuvaa kufuli. Yaani akienda kwenye mambo yake anataka mambo yawe rahisi.
Ule uchafu. Ndio maana nikakwambia sasa hivi hapa Dar es Salaam kwa sababu ya hili joto watu wengi wanasingizia joto, lakini hakuna joto, ni maumbile. Unajua kuna kilema alafu kuna tabia. Sasa hiko ni kilema. Hakitibiki, hakina dawa hicho. Ni kilema. Unajua mwanamke bwana, hakuna kitu kizuri. Mwanamke ukivaa brazia hii inaleta maana sana rafiki yangu. Yaani unapendeza.
Mwingine anajua labda anataka ni
Ukivaa hicho jora sijui ni kitu gani, lakini umevaa sidiria utapendeza. Kuna nani umuhimu fulani, lakini hujavaa sidiria unachukuliaje? Kwa nini utembee bila nani brazia ya ndani?
Mtu anasema una ndugu.
Unakuwa kama mtu vile hata sijui nasema nisemeje jamani. Yaani sasa hivi ndo kama wamezoea. Barazani mama watakaa na badi maneno chungu mzima. Kwa nini? Alafu unasema oh, mimi siolewi. Uolewi utaolewaje kwa staili hiyo? Mtu anatoka enda kazini anakuacha kibarazani. Anarudi kazini saa 12 anakukuta kibarazani. Hata hiyo hamu ya kukuoa atakuwa nayo.
Tena wengine saa 12 ndo wanaanza kukoleza moto.
Anakoleza moto chakula cha usiku anapika. Sasa kwa nini jamani? Mbona mimi sielewi sasa hivi? Alafu mnasema watu wabaya, wanaume watu.
Na wengine ukiwatafutia kazi hawataki.
Na hao kukataa kazi ni wengi sana, kwa sababu hao wasichana wanaokaa nje mpaka wanakuwa wanakaa kama matonya kuombaomba ile. Ni wadogo. Umeshindwa hata hiyo, vaa vizuri, kaa barazani, uza hata muhogo wa kukaanga. Lakini kazi ndogo ndogo pia kufanya kwao ni shida. Haya, hapa hapo akitafutiwa kazi, haya bwana kafanya hapo siku mbili karudi karibu. Kwa nini? Hebu acheni nyinyi wasichana mnajidhalilisha namna afu wadogo. Kwani watu wote wanaoana wanakutana vipi? Wanakutana kwenye mitaa tu, mtu kapita kakuona mashallah, anapita kuulizia, hivi mtoto wa nani? Ah, yule anakaa nyumba ile pale. Familia yake uko mle ndani. Lakini uko vizuri, kakuona mtanashati, msafi, umetoka nje mwenyewe umeweka kitambara tu kioo kichwani, umevaa vizuri, yani safi. Lakini mtu huo mswaki, wallahi nakwambia mimi ninauwajua, hata mswaki apigi. Asubuhi yuko barazani. Ukitoka tena tamie tena wananipiga kirungu. He, Bikongo Bi Vanessa, una jero hapo? Mimi namuuliza wewe unalo? Wewe unalo ile jero?
Kama kawaida yako.
Kama kawaida yangu wewe unalo? Jamani, kwani mbona majibu makali? Makali. Kilichokuweka hapo toka asubuhi nini? Kama una kazi, nampa.
Kumbe unamwambia makavu, unawapa makavu.
Nini umatonya jamani? Matonya mpaka mimi mwanamke mwenzio ananifanyia matonya. Punguzeni jamani wanawali, jamani punguzeni kuomba. Wanaume wanatuogopa kuomba jamani. Alafu wanaume wanakataa staili hiyo, sio staili zao.
Kumbe Vanessa unataka wanaume wapunguze kuomba.
Wale wanaume wenyewe wanasema wanawake matonya, wakipita tu wanaombwa. Sasa huyu mwana
Kwa mtu anabadilisha njia.
mtu hata kama alikuwa anataka kufanya shortcut anazunguka kwa kuogopa ile, pengine mwenyewe ana 3,000 yake. Kapanga buku na ule 2,000 nikanywa chai mbele, mambo mengine baadaye. Lakini mtu atamuomba tena, anayemuomba mtu ambaye anayemjua atacha kumpa.
Anampa.
Ai, yale mimi nawaambia wapunguze hivi vitendo, waache. Basi sasa staili yao nyingine nikupe.
Weka.
Akisemeshwa tu na bwana kosa. Akipeana naye namba kaharibu. Namba ile akitoa kumpa yule mtu kosa la jinai. Dakika tu halo. Salamu aleikum. Wa alaikum salam. Sijakula. Kwa maana wewe asingekutongoza wewe usingekula. Au kujitoa akili tu.
Na gesi imeisha.
Ah, sijakula na gesi imeisha nyumbani. Yaani nakwambia wewe acha tu. Jibu la yule bwana atamwambia mimi sina. Kwa wale wanaume ambao wanaojua anamwambia sina. Kwa sababu ukimtia ahadi kumwambia bana baadaye nitakupa kosa. Simu zitakazopigwa kaka fa mtu vile.
Taarifa mbaya.
Taarifa mbaya mama kila simu kila ukitazama yeye. Hebu tupunguze kwanza. Alafu kuna tabia nyingine nataka niizungumze waisikie waielewe.
Nizungumze. Ilete.
Tabia nyingine ya wasichana hao wanawali, sitaji wa umri gani, lakini wana tabia moja nzito sana mimi sijaipenda.
Tabia gani tena?
Yaani mtu akisimamishwa na mtu katongozwa. Bwana yule amuulize tu umeolewa? Ah, mimi sijaolewa, niliolewa nimeachika. Una watoto wangapi? Na watoto watatu.
Mababu itu.
Na watoto watatu. Sasa unafanya kazi gani? Ah, mimi sina hata kazi. Nipo tu nyumbani nazagaa zagaa.
Wanasemaga hivyo.
Nazagaa nipo tu. Sasa watoto baba wanawahudumia, baba kaingia mitini. Hata sijui kapotelea wapi. Ah, sasa hebu nipe picha. Huyo mwanamume atarudi?
Arudi.
Wanaume wengi sasa hivi mjini hawataki majukumu. Kumpa mzigo ambao haumuhusu hawataki. Uzae huko mletee kule.
Hapo sasa hawataki, okay.
Inahusu. Starehe yako ulifanya wapi?
Ulifanya wapi?
Ukampe shida tu hapo. Hawana baba, baba yeye ndo babao. Na yule baba unayemtaka naye pia na watoto katelekeza huko. Sasa wa nini?
Mwisho wa siku unafungua shule.
Una siku ndio hivyo wanafungua na nini nasari.
Nasari.
Kule yule ana watatu, pengine mwenzie ana wanne, tayari nasari. Si umenielewa? Wasichana mimi naongea kuhusu hawa wanawali waliozaliwa sasa hivi. Tafuteni kazi za kufanya.
Watoto wa 2000.
Watafute kazi za kufanya. Wa 2000, 2001, 2002 wote nawajua, nawaambia watafute kazi. Sio kukaa babani kudangadanga kuomba.
Umevurugwa.
Umevurugwa, wananitia aibu mimi. Kuna mtu mimi kanisimamisha, Vanessa funda wali wako.
Watafute kazi.
Hebu muone mwali wako ile nguo alovaa hana kitu ndani. Kwa nini wanafanya hivyo?
Ukaona aibu.
Wanatudhalilisha, wanatudhalilisha. Kwa nini wanawadhalilisheni nyinyi wa mama? Badilikeni nyinyi wasichana, na ukitongozwa na bwana siku ya kwanza tu unaanza, oh mimi nimezaa. Ila kuhusu kakushikia fimbo pale. Mwambie tu unafanya kazi wakati nafanya kazi mjini. Kwenye nini nauza nguo kwa ndugu yangu alifungua duka kaniweka dukani.
Okay, sawa. Unapatikana saa ngapi? Jioni nikimaliza muda wa kazi tutakutana.
Hapo ndo anapenda sasa.
Umeelewa?
Yes.
Kumbe ndo unafanya huko. Unakaa wapi? Mimi nipo hapo kwa dada yangu. Lakini mshahara wangu nikipata siku mbili hizi naweza nikatafuta rumu yangu mwenyewe nikakaa nikajitegemea.
Mtu hapo anaweza akakaa.
Lazima mwanamume ajae. Sio, umenielewa? Mbona mwanamume akili yake kama sisi wenyewe tu wanawake.
Lakini kama unazurura.
Mimi nazagaa tu, maana kuna msemo wa kuzagaa. Sio kuzurura, kuzagaa.
Na kuna siku unaenda kuzagaa.
Unaenda kuzagaa. Kuzagaa maana yake ukizagaa kwa maana unaenda unakokwenda upa juu, unaenda ovyo. Ndio maana ya kuzagaa.
Unaenda tu.
Unajua watoto unajua unatokomea wapi utajua mwenyewe. Lakini jitahidini sana wanawali, mwanamume kakutaka, si rahisi umwambie mambo yako. Unampa stori yako yote ya maisha inamuhusu.
Lakini kitu Bi Vanessa mimi nimekisoma.
Kuna watu wanaficha, nikwambie kitu mwanangu.
Niambie.
Kuna watu wanaficha stori zao. Kuna mdada nilikuwa nimekaa naye mtaa mmoja zamani kidogo.
Okay.
Ana nani? Ana mtoto amemzaa mkubwa tu yuko kijijini. Lakini bwana alivyomchumbia kumuoa alimwambia hana mtoto. Na kwa jinsi mwili wake alivyokuwa mtoto wa mkoa fulani hivi. Mwili wake jinsi alivyo. Hata mtu akikwambia hajazaa unakubali. Kaolewa na yule bwana akakaa, wamebeba mimba kazaa watoto wake kama watatu hivi. Wamekaa, si unajua tena uongo unapita kwa watu. Ndugu wale wale, mmoja akaja kwako kumtembelea yule ndugu yake. Si aje kaja na yule mtoto wake yule dada. Huja pale anafuata anamuuza nje, huyu umemletea nini? Sasa wewe angekaa kijijini mpaka lini? Nimeona naye aje kunywa chai za mjini. Kamharibia ishu.
Ghafla.
Ghafla. Umenielewa sijui? Lakini hapa hamna kitu, kashamuoa kaza hata kijua potelea mbali. Lakini wewe huyu bwana kakutongoza tu kosa la jinai. Wa baby akikwambia nitapita hapo kwako nikuone, usisahau chipsi kuku mpenzi. Mmetongozana jana tu huyo. Chipsi kuku usisahau basi. Pilipili pia napenda, nitilie kidogo. Au utazigawa kwenye bahasha nyingine maana na watoto pia wanataka kula. Inahusu. Hebu punguzeni kwanza bajeti ya familia.
Unataka
Au unakaribishwa na bwana baa, hilo nalo pia linanichukiza jamani.
Tutalizungumzia siku nyingine.
Hilo tulizungumza, nilikuwa nataka nilizungumze.
Utawala wa leo mkali sana.
Nimecharuka ghafla.
Umecharuka ghafla.
Lakini kama niliongelee.
Mambo ya kundi yale.
Anaitwa yeye anakwenda kundi. Alafu akifika pale bwana wameagizwa chakula. Chakula kimekuja juu ya meza na makuku nini. Mwenzie alikuwa pale anaenda jikoni tena. Anti naomba foili. Sikiliza maneno. Naomba foili. Anamkatia, akija juu ya meza mbele ya yule mgeni ambaye hata siku moja hajamuona waita pale. Anatoa kipande chake cha kuku anafunga. Anakula cha kuunga cha nyumbani cha mchuzi jamani.
Chakunga mchuzi.
Kwa nini mnajiendekeza jamani? Kwa nini mnajiendekeza sana? Eti kakibeba kile kipande chake cha kuku, kakitia kwenye foi. Yeye mwenyewe anakula chipsi kavu, mwenyeji wake yule anaona aibu.
Unajua kipande cha mchuzi?
Mwenyeji anaona aibu sasa. Mwenyeji wake anaona aibu. Inabidi achukue kuku wake ammegee amwekee yeye kwenye sahani. Sasa ndo tabia ngapi hizo? Si aibu unamdhalilisha mwenzio, anaoneni kabisa nyinyi kama matonya tu.
Mpaka mwanaume anaondoka.
Kwa nini?
Anapitia mlango wa nyuma anaondoka.
Anaondoka, anaweza kuwaacheni bam kalipa wenyewe vitu.
Mimi nafikiri Vanessa kuna wakati mwingine kujifanya mzungu pia inasaidia.
Mbona wengi wameachwa? Inasaidia sana kujifanya mzungu umechokuda kidogo. Hata mimi nikiwa kwenye watu wengine najifanyaga mzungu kikuku nadoboa doboa kidogo. Vipi? Shashiba baby. Mnaaga vipi kesho basi haya. Tu nikutoe basi.
Ukifika nyumbani unasonga ugali.
Nikifika nyumbani napata adhabu tena.
Twambombo tusumu
Tusumuike utwambombo tubili upijile kabisa.
Upige.
Naanza tena nyumbani nikifika tena chukua kijiko changu cha nani? Cha zamani nilikuwa tunatumia jiko la mchina. Kogo kigali kitonge na kifungu changu cha samaki nakaa na upiga mwingi hasa.
Wewe lakini ubebegi vikuku kwenye mfuko.
Kama inategemea kuku unambeba katika mazingira gani. Sio ukaribishwe na mtu bwana kama wewe vibibi na ni somo leo nakutoa twende tukale.
Labda niko na mkwe wako sio?
Wewe umeagiza kuku pale nini umeniagizishia na mtoto tena mfunga kwenye foi. Nini aibu? Unakuwa kama umelimbuka mwaka hujaikula.
Mimi mbona nakukimbia mwali wangu?
Aibu bwana yule anaangalia sasa, hii show hii.
Nakukimbia mimi. Hii hapa hamna kitu
Hawa ndo wale wale matonya.
Matonya.
Hawa matonya.
Kumbe najua hapa nikijichanganya tu nimekwisha.
Nimekwisha. Umenielewa? Lakini wanawake wengi, wasichana wengi, mabwana wanawafukuza wenyewe. Kwa hizi kauli kauli zao. Bwana siku ya kwanza kakutongoza. Huyo siku ya kwanza unaweza kumpa majukumu, inakuhusu nini? Mara anakuambia nataka nikupitie nikuone, niletee na chips na kuku, wewe kwenu uli. Bila kukutaka yule ungekula nini?
Sijui ungekula
Punguzeni wanawali, punguzeni.
Naomba hela ya kula.
Naomba nitumie hela kula, hela kula nini? Bwana siku ya kwanza nataka hela kula, huoni haya?
Bado useme naomba hela ya chakula kimeisha ndani, mtu ajue unajaza eh.
Yaani jamani. Na hizi staili zingine hizi nitaziongelea siku zingine. Bwana kaja na bwana wako pama ndio unamfikishia barazani. Na wewe chumba unacho inahusu.
Inahusu.
Una bwana mwingine ndo unamuingiza, lakini yule unambwaga nje. Hii neno nitaliongelea. Sijalipenda.
Kuna jambo.
Kuna jambo hili. Kiporo na kifunika hiki.
Sasa tufanyaje kuondoa adha ya watu kukaa vibarazani na kudiskasi watu kuanza kufanya kazi?
Ili tutalizungumzia mara kwa mara ili watu ukisikia waone aibu.
Waache.
Waache.
Unakuta mtu mzima anakwambia naomba buku.
Mtu mzima asubuhi asubuhi yuko barazani, ukitoka tu unaye. Una 2000 hapo. Ya nini? Mimi namuuliza kwanza ya nini? Hela yangu naitaka asubuhi ya nini?
Kujichekesha sasa.
Hey, jamani, kwa ameamka vibaya na jukuu zako, ambia we tafuta kazi ya kufanya kuingizie hela.
Pika hata miogo barazani, pika.
Wanapika wanaweza, hawataki moshi hao. Kutwa na vijola atakala.
Wakiwa na shughuli je?
Wakiwa na shughuli utashangaa watakavyojipamba vitu vya milioni. Wewe ulikuwa unajibana bana, unatoka kama kinyago hamisi. Wao wako ngali ngali kweli kweli.
Huwezi kujua kama ana shughuli.
Kila siku anakuomba wewe, lakini siku akitoka akaenda kwenye shughuli humjui.
Tukutane wiki ijayo.
Hamna neno, nataka niwafungue wiki ijayo.
Sawa sawa.
Na wamwaga kabisa.
Wanao.
Na wanao vizuri tu.
Utawala mzuri.
Bwana anayelipa kodi unamchukua unamkalisha barazani, haingii chumbani. Kwa sababu zipi?
Mwekezaji unamweka nje.
Unamweka nje mwekezaji.
Wanaitwa wawekezaji.
Lakini yule mtu ambaye mbugali mbugali unamuingiza chumbani. Mpakua vyoo tu.
Sharobaro.
Mpakua vyoo ndio anaingizwa chumbani.
Mafua.
Mafua tupo anaingizwa ndani, lakini yule wa maana kaachwa nje. Sijapenda tabia zenu wanawari.
Wiki ijayo.
Wiki ijayo kiporo chako na kufunikia iko mwanamwari.
Wiki ijayo watakula na chai ya rangi ya maziwa.
Mwafurani tutakutana mwafurani. Watakunywa na nini na juisi ya ukwaju, niwape cheni na gani? Juisi ya ukwaju tu wakwajuke mdomo.
Wakimaliza hapo msalani.
Msalani.
Huyo ni Bi Vanessa Utamu, tulikuwa naye kwenye kipindi cha Sema na Somo. Umemsikia amecharuka, utawala umekuwa vizuri ghafla ghafla. Wiki ijayo amekuambia atakupa maneno mengi sana na umemsikia. Mpaka wakati mwingine tena, nyuma ya kamera alikuwepo Swaumu Msham na mimi ni Emily Mwaipopo. Mpaka wakati mwingine tena wiki ijayo. Bye bye.
KASACO Media tunaangazia maisha, tunaandika kesho.